Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Riziki Saidi Lulida, mbunge wa kuteuliwa, lakini vile vile ni mbunge mwenye ulemavu. Kwanza nitoe shukrani kubwa sana kwa serikali yangu na rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwapenda walemavu, na sisi walemavu tuko mbele na tuko pamoja na Mama Samia katika maendeleo katika kila nyanja. Na sasa hivi tunakwenda katika daftari la uandikishaji wa makazi ili tuingie katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Ombi langu, ninawaomba sana Watanzania, hasa watu wenye ulemavu, wajitokeze kwa wingi kuchukua fomu ili kujiandikisha kwa kupata nafasi mbalimbali katika serikali za mitaa. Katika sheria ya mwaka 2007 Tanzania tuliridhia kama wanachama, na kwa kweli lazima tuishukuru serikali, imefanya kazi kubwa sana kuhakikisha miundombinu kwa watu wenye ulemavu, shule, majengo mbalimbali yamewekwa kwa ajili ya watu wenye ulemavu, na hata kuchagua baadhi ya wabunge kuingia bungeni wakiwa na mahitaji maalum walemavu. Ajira mbalimbali zimeweka 3% kwa watu wenye ulemavu. Hivyo ninaendelea kuwasihi watu wenye ulemavu wasikae nyuma, maana kukaa nyuma ina maana kuwa hujaitendea haki serikali yetu na haki yako ya msingi ya kuwa wewe vile vile unahitaji kupata nafasi kama hizi. Leo tunaona kabisa kuna walemavu wengi, watu wenye ulemavu ambao wamesoma huko chuo kikuu, wengine wana PhD, wengine wana masters, wengine wana degree, diploma na mali nafasi mbalimbali. Na wengi wao ukichukulia katika ajira, wengi wamekosa ajira. Sasa hii ni nafasi kubwa sana ambao wameipata, wachukue fomu ili wapate nafasi ya kupata ajira au kupata kuingia katika nafasi ya serikali za mitaa, ili baadaye wasije kulalamika kama sisi watu wenye ulemavu tumeachwa nyuma. Mama Samia ni kinara na champion kwa kuwapenda watu wenye ulemavu. Tunamshukuru sana hata waziri mkuu, makamu wa rais, wote wamesimama kwa ajili ya kuhakikisha haki za watu wenye ulemavu zinatendewa haki. Sasa ile bakia ni sisi wenyewe walemavu kujitokeza kwa wingi kwenda kuhakikisha wanachukua fomu na wanaomba nafasi mbalimbali za uongozi wa serikali za mitaa. Sina zaidi ya kusema hapo ila tu kuwasihi, na vile vile nishukuru serikali kwa kazi kubwa wanayoifanya kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata nafasi katika uongozi.